Ni wakati mwingine, wiki njema ambayo Mungu ametupa katika runinga ya Hope Channel Kenya. Kipindi ni Siri ya Ushindi. Jina langu ni Catherine Nyameino Ontita na kukaribisha mtazamaji mpendwa. Najua kwamba umekuwa ukitutarajia tu siku ya leo kwamba tutakuwa na mgeni. Kwa hivyo karibu. Na kweli tuna mgeni leo. Mgeni wetu anaitwa Grace Nyaboke Nyabuto. Dada Grace, karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Umeniambia kwamba wewe una watoto watatu, nikashangaa sababu nilikuwa nafikiria sasa ndio uko senior youth hivi.
Nilimaliza kitambo.
Ehe. Karibu. Hebu niambie kidogo, ulizaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Nyamira, North Mugirango. Market yetu inaitwa Nyaramba.
Oh, ile iko kwa barabara tu.
Yes.
Okay. Miaka ya kitambo kidogo. Unaweza kukumbuka kidogo tu vile ulikuwa pale nyumbani wakati sasa uko kasichana kasichana, maisha yalikuwaje?
Mimi kwetu ni msichana wa pili, vijana ndio walikuwa wengi, number 1 to 4. Then there is sister yangu number 5, alafu ndio mimi. Kile ninajua mi hata nikiwa mdogo, mama yangu alikuwa na niambia ni, yani mambo yangu yalikuwa ya haraka. Hata nilikuwa naonekana niko na haraka sana kuliko sister yangu. Yeye alikuwa anakaa mpole, mimi nilikuwa nataka tu kufanya vitu. Yeah.
Kwa hivyo ulisoma pale nyumbani Kisii?
Yes, nilisoma nyumbani Magonga Primary School. Yeah.
Niambie sasa. Kwa hivyo ukaendelea ukaenda sekondari, halafu ukaya maliza.
Nikamaliza form 4, nikaenda School of Nursing, that is KCMTC. Then after college I was posted to Homa Bay District Hospital. After that I came to Mbagathi District Hospital. After that I went to Jomo Kenyatta Airport, Port Health Clinic. Hapo ndio mimi nafanya kazi kama muuguzi.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo ilikuwaje ukapenda hii kazi ya uuguzi ambayo watu wengine hawapendi sana, hasa wakiona damu, wakiona mashindano na nini?
In fact naweza sema mimi sikupenda hii kazi mwanzo. Mama yangu ndiye amefanya niko hapa. Sababu kuna wakati after form 4 kuna zile tunafanyiwa interviews, mnaitwa you apply for colleges. Nilipoenda huko Nyamira, people were applying. I went with my mother. Ndani yangu nilikuwa napenda kazi kama hii yenye unafanya, journalism. I think I used to see people on TV. That is what I wanted. But mass communication, that's what I wanted to do. So tulipofanya applications tuka apply, mwishowe mama yangu, sababu kuna anti yangu ni nurse tangu kitambo, mama alikuwa anampenda sana, ni kama alikuwa anapenda kazi yake. So akaniambia nifanye tu, unaona nimefanya hizo zingine zote. Mama sijui aliapproach aje the panel, akawaambia nifanye interview ya nursing. That was the last thing I did, na hiyo ndio ilinichukua.
Si unaona kama ni Mungu alikuwa tu anataka ufanye hiyo kazi.
That is it. Kwa hivyo namshukuru mama yangu sana, yeye ndiye alitaka kabisa.
Sasa na unaipenda sana.
Ninapenda mambo ya afya, napenda sana. Yes.
Sasa niambie Grace Nyaboke. Najua ulikuwa umeolewa alafu mume akaaga. Ilikuwa mwaka gani hiyo?
2007 April. Yes.
Kwa hivyo hata imepita tu miaka kama 11 hivi, 12.
Yes.
Kwanza kabla hajaaga mlikutana aje?
Mimi nilikuwa nasoma nikiwa form 4. Bwanangu alikuwa form 4, he was in nikiwa form 3 he was in form 6. Yes, the same school. Yes. So nilimjua, lakini ni ile kujuana tu. So nikajua sasa mimi form 1 to form 4 nilikuwa na rafiki yangu tunaona wasichana wanakuwa na maboyfriend in school. Sasa sisi tulikuwa tunachukia hiyo kitu sana. Tulikuwa marafiki wawili. Rafiki yangu anaitwa Pamela Bosire. So tulikuwa from 1 to form 3. Unasikia wasichana wanakuwa na boyfriends. Sisi hiyo hatukuwa tunajua ni nini. Lakini sasa ikiwa form 4 Huyu anataka kuwa rafiki yangu na anaenda. Tukaambiana na rafiki yangu, "Huyu kijana unaonanga ni mpole tu, we kubali tu, si ataenda." Tulikubali tu, tukajua kasema nimekubali, lakini si anaenda, hiyo nitasahau. That was the beginning. Akusahau. Yeah. He was the first boyfriend and that is how it came after school. Nikatembea Nairobi, nikiishi na anti yangu, naye pia alikuwa Nairobi. Si unaona sasa kusikia pia niko Nairobi, tukaanza kukutana kwa mbali mbali. That is how he became my husband. Yes.
Unapomkumbuka alikuwa mtu wa aina gani?
Alikuwa mpole, lakini alikuwa mtu anapenda kile, alikuwa anapenda kujipigania. Kulikuwa na challenges kwa family, lakini alikuwa anapenda kujipigania sana. He always wanted to do things. Yeah.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya na agricultural finance as procurement officer. Yes.
Ni nini hasa kilimfanyikia sasa akaaga?
Kuna wakati alikuwa mgonjwa, nisema hata mimi nikifanya hospitali kama nurse, mambo ya madawa, mzee wangu alikuwa anapenda watoto wake sana, mambo ya afya, sababu yeye alikuwa na kafa. So mtoto akigonjeka, yeye ndiye alikuwa hata unapata anajua hata dawa ya kununua kuliko mimi. Yeah, so wakati alipatikana akiwa ni kama tuseme ni malaria alikuwa anasikia, ni ile unaenda counter drugs. Akaenda akapewa dawa ya just antimalarial akameza. Baadaye akarudi tena akasikia hajasikia vizuri. Ilianza tu polepole hivyo. Sasa kwenda kutibiwa tena, akaambiwa sasa lazima admitiwe sababu fever iko too high, hiyo malaria yake haijarudi. Tulipoadmitiwa akawekewa quinine. Sasa mwishowe wakafika mahali wakasema ni kama even the bone marrow has an issue, so they were doing bone marrow to go and confirm what the problem is. Going through that, mpaka testi zake zilipelekwa hata South Africa kucheck. By the time the results were out, aliaga akiwa Kenyatta Hospital.
Kwa hivyo haikuchukua muda mrefu.
Hapana, kuwa mgonjwa for muda mrefu.
Na siku ile alipoanza kugonjeka alikuwa tu ni ile tu unasema tu sijisikii vizuri.
Anakunywa hiyo dawa ya malaria. Hiyo ndio najua shida iko, tunapenda kutibu symptoms. Ninakunywa itulie. Yeah, saa mwisho akaambiwa lazima awekewe quinine. That's an admission. Yeah, in the hospital there is when they started to check the liver, the bone marrow, hizo zote. It was not an easy experience.
Sasa walikuja wakagundua ilikuwa ni shida gani?
Liver problem.
Hivyo tu.
Yes.
Na hakuwa anagonjeka hapo awali ama chochote. Alipoenda hospitali, alafu sasa ukaambiwa kwamba wanaanza kufanya hizi tests zote wanapeleka South Africa. Ni nini kilikuwa kwa mawazo yako?
Hata kama mimi nafanya hospitali, siwezi sema kabisa what it was. Lakini waliposema the liver has been affected, unajua liver ikiwa affected na bado unaendelea na madawa strong, as a medical person nina understand hiyo bado ina destroy the liver. Ya, lakini nikiwa hospitali mimi nilikuwa mikononi ya madaktari. Though challenges za familia zinaweza kuwa ziko, sababu naweza ambiwa fulani amemwangalia vibaya, ni fulani, but I said mimi mama yangu amenifundisha ya kwamba mambo ya uchawi haufai kutrust. Ukiamini sasa hapo ni kama Mungu hayuko. So sikuamini hiyo mimi, utaisikia, si eti hautaisikia. Yeah, lakini mimi nilikuwa tu mpaka ikafika wakati akaaga.
Watoto wako walikuwa kama sasa, mtoto wa kwanza alikuwa na umri gani?
Wakati huo mtoto wangu alikuwa form 2 first term. Yeah, that is my son.
Na mdogo kabisa.
Mdogo alikuwa standard 2, alikuwa mdogo msichana. Na mwingine alikuwa standard 5, 6. Yes.
Sasa akafa.
Siku ile sasa uliona haya mambo yametendeka, ni nini kiliendelea katika mawazo yako? Ulifikiria maisha itakuwa aje?
Niliona ugumu. Unajua mwanzo unaona giza tu, sababu ilipotendeka mimi ndio nilikuwa hapo hospitali. Nakumbuka nilikuwa naimba tu, ni kama sikuwa naona. So baadaye ndio unaangalia unasema, kwani sikuona ikitendeka? Na nilikuwa hapo na yeye. But mwanzo inakuwa ngumu. Unajaribu kurelate to death. That is when I learned that when it has not happened to you, inakuwa ngumu. Unaangalia watoto, unaona maisha ni kama ni mwisho. Though wakati huo watu watasema tutakusaidia, tutakusaidia. But at the end of the day, ni wewe peke yako na watoto wako.
Ulijua tu kwamba maisha yatabadilika?
Of course, bwana wangu alikuwa anafanya kila kitu. Mimi as a nurse sikuwa na shughuli yoyote, labda biashara ama nini. Ilikuwa kama niko off, niko nyumbani. Pesa hakuna, namwambia. Yeye hata kama aseme hakuna, lazima tukule. Hiyo ndio maisha nilikuwa nayo. Hata bills za stima, za maji, ni yeye alikuwa anashughulika. Alikuwa anashughulika sana. Mimi sikuwa nashughulika wakati huo. Hata nakumbuka wakati mmoja aliniuliza, "Hey, Grace, wewe, iwe siku utafanya namna gani? Iwe labda nimeenda." Nilimuuliza, kwani unaenda wapi? Tukacheka tu hivyo. Yeah, sababu sikuwa nashughulika na vitu kama hizo. So when it happened, ilikuwa challenges. Ilibidi nijue City Council kwa kulipa maji ni wapi, stima ni wapi. It was a challenge the first days. Yes.
Na wakati watoto uliamini, ulipoambia watoto kwamba sasa, na najua hawakuwa wakubwa sana, lakini wao walichukuliaje hilo jambo?
It was a challenge, mostly to my son it was a challenge. It was at 15 years or 16 years there. You know, hiyo ni wakati ni mtoto ana struggle. He's adolescent at the peak. It was hard on him. But I thank God that that time I was going through a training of counseling psychology. Ilinisaidia sana sababu the family now, the people I was in the class with, they became my, you know, when you're doing counseling psychology, that is a family.
Yes.
So they really stood with me. And even we did the counseling of the family as a group, me and my children, so that they get to understand it has happened and the life must continue. Yeah, that is how at least it helped them a bit. Yes.
Ulipata usaidizi gani kutoka kwa marafiki? Sababu nimesikia kwamba wakati mwingine wale ambao ulikuwa unafikiria ni marafiki wa karibu, hata familia, mambo kama hayo yakifanyika huwa hawapatikani kwa urahisi baadaye.
Hiyo ni kweli. Kitu ninaweza sema, marafiki, kuna wale marafiki wa ukweli, lakini most people will want to keep away from you. In fact, even in the church, me, I talk too much. I sing. I have always been a chorister, congregational singing. When you are a leader, departmental leader, I've been a choir director for some time. So, you know, you relate so much with the leaders who are men and women. Challenges kama hizo ziko, lakini mi nilikuwa najaribu wakati ninakuwa close na mmoja, yani ninapenda nikuwe pia close na mke wake. Hivyo ndio nilikuwa najaribu kubalance. Lakini marafiki zangu wengi unapata wanajikunja nyuma, wanasema, "Ah, ukionekana mbele mbele hivyo watu watasema unachukua wazee wao." Hapana, haikuwa challenge kwangu sana. Sababu I'm social. Yeah. But marafiki una lose, hata marafiki wa familia, tuache mambo ya rafiki wa nje. Familia kuna challenges sana, sababu ni kama wewe sasa umekuwa ni mtu anataka kusaidiwa. So kuna vile unaona some people will move away from you. But I thank God, my counseling psychology ilinisaidia. Sikuwa mtu amekaa wa kungoja nisaidiwe. I came out, I'm trying so many things. I remember I tried businesses. Nimeenda Uganda, nikajaribu kuuza bags, nikajaribu kuuza nguo.
Nikakuja nikaingia mambo ya health, sasa ndio ninapenda, sababu kuna mambo nimeji involve ya detoxification, trying to talk to people about that. So I'm busy. When I'm off is when I'm even busy more. Just moving, talking to people. Yeah, I'm never idle. That is what I decided to do.
Kwa hivyo ni kweli kwamba marafiki wanaweza kupotea kabisa.
Kabisa.
Na hata wengine wakakushuku kwamba pengine unanyemelea waume zao.
Hata wengine watakuja wakuambie fulani amesema hivi, fulani amesema, but I decided unapokuja kuniambia fulani ananisema hivi, I don't want to entertain. Sababu mlipokuwa mnanisema, hata wewe labda you contributed. So nilijaribu ku take some things normal. Yeah, lakini it's a challenge. Even family, they used to be closer that before it happened. But later you see like you don't really get that help. Yeah. But I learned that you should not just sit back and wait to be helped. That is where I get my help from. Yeah, I struggle a lot. And I learned that even when you pray, I used to, sometimes you can cry so much. Labda challenges za watoto, it is only you. Because there's a time it happened that I was in bed for 3 months and I was still doing everything for my children. So that is when you learn that for sure it is only God who can help you. You can't depend on human beings.
Ulikuwa mgonjwa?
Yes.
Miezi mitatu.
It was an accident anyway. But even if it was an accident, I was in bed. And I was still doing everything for my children, me alone. Yeah, so you cannot depend on human beings. You can't. Yeah.
Grace, pia kuna changamoto saa zingine nasikia kwamba kuna wakati watu wazee hasa wanafika wanasema sasa haka kasichana kaliachwa hivi tu na kanakaa tu kasichana karembo bado hata kama kamezaazaa watoto hapa watatu, tunaweza pengine kukajaribu. Uliona watu kama hao wakikutembelea?
Mwanzo mwanzo challenges kama hizo ni mingi sana sana ukiwa idle, you'll find yourself messed up. Yeah, but nikarealize kuwa busy inakutoa kwa mambo mengi kama hayo, lakini sisemi ati hawako kusumbuliwa, utasumbuliwa. Na niseme sana sana wenye wanasumbua hata sio wale hawana, ni wale wako na familia zao. Like I said, mi hutembea sana trying to share to people about health issues because there's supplements I use a lot and I talk to people about colon cleansing. So you'll find some people think you'll help someone, but an opportunity is like is an opportunity. Yeah, but because I talk much, mbinu ile natumia ni kwamba kwani mnaponiona hivi, you think I don't have? I have. Yani, kuna sometimes you make fun and you are out of it. But challenges are there. It depends on your mind. Yeah. If you really want to concentrate on loneliness, yani ile unaona uko lonely, you will always think about it. So it always depends. Idleness can lead to that. Yeah.
Kwa hivyo wewe anytime uko nayo, wakati wowote ambao uko nao unautumia kwa kufanya kitu ili usiwe na nafasi ya kujihurumia na kusema kwamba mbona ni mimi ili lilitendekea na nini.
That is it.
Umehakikisha kwamba muda wako wote unafanya jambo fulani na kanisa unaenda unafanya mambo fulani.
Ndio hivyo.
Sasa Grace, ninajua kwamba mara nyingi unajua ikiwa hujapitia experience kama hiyo huwezi kuielewa, na ni kweli.
It is very true.
Wakati mwingine ukiwa na mume wako ulipokuwa unaona mambo kama haya yanatendeka na huko unajua litakufikia. Wakati hili jambo lilikutendekea, ulifikiriaje juu ya Mungu?
I don't think I didn't blame God. Sikuona ni kama sasa Mungu ameniacha. Sababu kuna wengi wamepitia hayo.
Okay, wakati ule una feel sasa, mbona Mungu ameruhusu ikatendeka? Yeah, lakini sasa ukiangalia katika Biblia, it tells you that Mungu alitujua tangu mwanzo. Before he made the foundations za hii dunia, alikujua wewe. Na hajakufikiria vibaya. He always thinks, that is Jeremiah 29 verse. It really encourages me that ni vile ni nini unafikiria wewe. Ukifikiria Mungu amekuacha, utafeel umeachwa. Lakini unapogundua ya kwamba ana mipango mizuri katika maisha yetu, yani he always thinks good of us. That is a verse which encourages me so much. You keep praying. Yani when something happens, si eti imetendeka sasa wewe uteseke. I will always, mi hujiambianga, at the end of the day something good will come. Huwa ninafikiria hivyo. Hata kama shida zinakuwa, unaweza lia, lakini unasema mwishowe, mi I know God hajaniacha. Kwani ni kwa nini aniache? Yani it depends on your mind. Ukishindwa, utashindwa. But I've always said that Mungu ananipenda tu. Hata watoto wangu nawaambianga hivyo. God has good plans for us. Yeah. Of course maisha ilibadilika. Watoto tulipokuwa na baba yao alikuwa anawapenda sana. Kuna vile ilibadilika baadaye. Lakini ninawaambia Mungu anajua sababu. Yeah, hakutuumba tuteseke. So I will always encourage myself with that. Lakini ni ile niliona ukitegemea watu sana. Unajua kuna saa zingine unategemea watu sana. For example, watu wanaweza nisaidia, labda mtu fulani atanitafutia kazi ya mtoto, unaweka fully trust. Yeah, but I came to believe ya kwamba binadamu usimtrust kabisa. Because mtu atakwambia, ah, hiyo nitafanya hiyo, but at the end of the day hatafanya na hutamfanyia kitu. I will always want to trust that Mungu ana good plans for us. And in fact hata watoto wangu siku hizi wanaongea hivyo pia. It will be well, itakuwa sawa. Hata saa ile niko chini kabisa. That is what they will tell me. Yeah.
Mtazamaji mpendwa, najua hata wewe unashangaa pale ulipo, unasema kweli? Yaani unapopitia mambo magumu, hasa sasa tunaposikia ajali nyingi tena nyingi, watu wanakufa tu, magonjwa, tena sio watu wazee wale ambao ile miaka walikuwa wanakufa wakongwe, lakini sasa ni vijana vijana. Unasema ai, kweli huyu Mungu yuko. Leo dada Grace ametukumbusha kwamba ukisoma kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 unasema kwamba ninajua ile mipango niko nayo kwako na ni mipango miema. Sijui kama wewe umewahi kufikiria kwamba ni Mungu anakupangia. Yaani tena ana mipango mema, hakupi nafasi ya kujipangia wewe ukimtegemea. Sababu mara nyingi vile ambavyo unajipangia hata havina maana katika maisha yako. Sasa usiende mbali jameni, sababu mimi nataka tu kunywa maji, alafu tujiulize hizi changamoto ni gani hasa Grace amepitia. Halafu watoto huwa wanahitaji, ingewezekana wawe na baba ambaye anawashughulikia kwa njia fulani, kwa mawaidha na mambo mengine, lakini sasa wakati hayuko, yale maswali ambao wangeuliza baba yao wanauliza nani? Basi usiende, tazama runinga ya Hope Channel, kipindi ni Siri ya Ushindi. Karibu tena mtazamaji mpendwa katika runinga ya Hope Channel Kenya. Kipindi ni Siri ya Ushindi. Jina langu ni Catherine Nyameino Ontita na nina rafiki yangu hapa dada Grace Nyaboke Nyabuto ambaye ni mgeni wetu wa siku ya leo. Grace ni mjane. Ametueleza kwamba miaka ambayo imepita kama 11 hivi 12, mume wake alilala tu baada ya kugonjeka kwa muda mfupi, na kweli maisha yalibadilika baadaye. Sasa Yeye kwanza akaitwa mjane, pili ana watoto ambao hawana baba yao karibu, alafu pia majukumu mengi, yaani majukumu yote ya kifamilia yakamrudia, sababu hana yule mtu wa kutegemea. Lakini alituambia kwamba amegundua siri, siri ya ushindi, na hiyo siri ni Mungu. Kwa hivyo yeye akiwa na swali, akiwa na mahitaji, anasema naomba, na mpaka wakati huu hajalemewa. Hata hivyo, watoto wako shuleni, ukimwona hapa amevaa vizuri kweli, na bado angali anafanya kazi. Kwa hivyo siri yake anasema ni kumtegemea Mungu. Amesema ukimtegemea binadamu unaweza kuumia, sababu atakuahidi na hatafanya. Sijui wewe tegemeo lako ni lini, lakini sasa nataka Grace atueleze kitu. Grace, umebeba kitabu fulani hapo mkononi, uliniambia kwamba hiki kitabu ni cha maana sana kwako. Huwa unakifanyia nini?
Mi napenda kuandika. Unajua ukifanya mambo mengi, vile nimekuambia mi hufanya mambo mengi sana. Naweza toka kazini usiku, asubuhi, siendi kulala. So sometimes ni vizuri kuandika. Huwezi weka vitu zote hapa, unaweza sahau. So mambo mengine unaandika. For example, sasa jioni, kesho nataka kuamka, napendanga kuandika program, kesho nataka kufanya nini na nini, ili nikimaliza siku ni nini nimefanya, ni nini sijafanya, ni kwa nini sijafanya hiyo. Yeah, I like, napenda.
Yaani ni yako ya self reflection.
Yes.
Unajiandikia kadayari kila siku ukikumbuka uliamka saa ngapi ukafanya nini.
Nisipoandika nitasahau mambo.
Ulifanyaje ukaanza kuwa na mtindo kama huo?
Wakati unafanya, nilirealize unaweza panga kitu unataka kufanya. Ikifika siku hiyo, jioni imefika, haya, nilikuwa nifanye kitu fulani na sikufanya. So nikagundua ya kwamba wakati unaweka list yako inakuwa rahisi kujicontrol, yeah, na kujitime kwa mambo yenye unafanya kwa siku.
Kwa hivyo wewe una nidhamu fulani vile unavyofanya kazi yako.
Ilibidi.
Ilibidi. Sasa Grace, unajua watu ambao wana baba ama mme wao, kuna mambo ambayo pia hawashughulikii sana. Tunasema kuna wamama nimeona wakati mtoto anasumbua kidogo anamwambia wewe, wacha dadi tu atoke kazini ndio utakiona leo. Yaani baba anakuwa kama yule mbwa mkali ambaye mama anategemea kusuluhisha shida za nidhamu nyumbani. Na najua hata wewe ulikuwa unamtegemea huyo sana huyo mzee. Sasa ulipopata sasa hayupo, ulianzaje kujizoesha kuwa mama ambaye anapenda watoto wake, lakini pia mama ambaye anawapa nidhamu?
Kabisa. Mwanzo hiyo ni challenge kubwa. Unaona tumezoea kama binadamu, mzee ndio mkali. Nitakuja kukuripoti. Sasa sisi tuligrow hivyo. Mama alikuwa anafanya, tunajua mama ni mpole, lakini baba tulikuwa tunachunga sana. So hata mimi nilipata hiyo challenge. Sasa nitakuwa naambia nani? Sababu mwanzo ukweli utapenda tu watoto, unataka tu kuwapenda kabisa, nataka kufanya tu mambo mazuri kwao. Lakini saa zingine kuna challenges sana sana kama kijana, kuna mambo unashindwa ufanye nini, unatamani baba yako angekuwa. Hata watoto saa zingine unafanya peke yako, lakini unatamani at least kungekuwa na mtu mwingine. Mwanzo mwanzo utajaribu your brothers, the uncles to these children, lakini unakuja unapata ya kwamba huwezi kuwategemea, sababu wao hawana patience kama ile mimi ninayo. Mtoto akikosea, nimerealize mimi kama mama ninaweza taka sana kumwongelesha, lakini mtu mwingine atataka kujudge mtoto haraka haraka. Sasa hiyo mambo itakufanya utulie, lakini unajua Mungu naye anajua huyo mume hayuko. Hizo ndio challenges zinakuanga, lakini unapoendelea kwenda kanisani sana sana, labda mumeenda kwa group ya singles, those are the things you learn and you feel better. Unajua mtu anapokuambia, unajua mume wako yuko mbinguni, it will make you feel like, eh? Sababu ninasema sasa huyo wangu baba yao hayuko, lakini Mungu anajua hayuko. So hizo ni vitu zinanifanya ninafanya my part, ile siwezi kufanya naomba tu na naacha.
Hivyo sasa ndio ulianza kuwazoesha kwamba wewe ndio unashughulikia mambo ya nidhamu na wakaanza kukusikiza.
Lakini sisemi, unajua miaka nayo sana sana watoto wangu sahii ni wakubwa. First born yuko 27 anaelekea 28. Second that and is a man now.
Ameoa?
Hapana, bado.
Lakini ana kibarua.
Ni challenges tu, hata saa hii penye yuko anatafuta tu bado.
Amen.
Amejaribu, anajaribu jaribu biashara kama mama yake, lakini hajatulia kabisa. But he will always tell me, "Mom, itakuwa sawa, mom, itakuwa sawa." Lakini ni challenge sana. Yeah. Sasa wa pili pia yuko teenagers, hawawezi kosa ati wao sasa ni watoto wazuri. Inafikanga wakati sasa unaongea ndio we unafanya part yako, unaweza ona tu makosa kidogo kidogo, but you keep on talking. Lakini kile niligundua ni ya kwamba when you cry sometimes, ukiona unalia sababu hakuna mtu wa kuambia. Nikaanza kusoma about Anna. Anna kuna wakati alikuwa anaomba asemi maneno. In fact for some time nami pia nikafika mahali ya kwamba wakati unataka kusema makosa ya mtoto na unaomba ukiyasema, shetani anasikia. Si Anna alikuwa anasema tu ndani, yani kuwhisper. Nikajiambia hata mimi I should not be praying and talking loud, eh? Juu makosa peke yake unaomba tu, naomba tu, naombea tu na ndani. Yeah, you don't get tired of praying. But I'm one person who can open to people and share. Not everyone, of course. You know, you can know a friend who has always been your friend. And somebody who comes in when and realizes, ah, we leo naona kama uko kuna kitu inakusumbua. Yeah, not everyone, of course. So naweza sema one or two that you share to. Plus mama yangu tunaongeanga kabisa, lakini mama ataku encourage. Mama alikuwa anauza vitabu, so anajua mambo mengi sana, hata ameretire, retired research evangelist. That is my encouragement sana. Yeah, so huwa napenda kushare na yeye. Lakini pia nikarealize ya watoto wanapo grow hawapendi ati unasema mambo yao kila kila mara, hawapendi. Yeah, lakini mimi ninajua unawaongelesha, waambie ile unaona ni mbaya, mengine unaomba.
Sasa Grace, huwa unafanya kazi usiku wakati mwingine?
Yes.
Na kwa hivyo shift zako zina utofauti, pengine wakati siku ile wanaenda mchana shule, wewe pia unaenda kazi. Ulikuwa unawaacha na nani hawa watoto?
All along tangu mzee aage, mtoto mdogo alikuwa standard 2, mwingine alikuwa standard 5. My son was in form 2 first term. Niliendelea kuwa na house help, lakini ni ile kuna vitu zingine huwezi fanya until wakati mtoto mdogo alienda form 1, ndio sasa nilianza kuacha mambo ya house help. At least kama mtoto ako shule na huyu mwingine yuko university, wote au wakubwa wawili walikuwa university, unapata niko peke yangu nyumbani. So mambo yangu nina move, nikitoka night hata siendi kulala, ninaenda hii mambo ingine. Hivyo ndio ninafanya. Yes.
Maisha yako ya Kikristo yalikusaidia aje katika hii shida ambayo ulipata?
Kuwa busy kanisani ilinisaidia sana, sababu like mi hupenda kuimba. So unapata hata Sunday mko sijui church board ama meetings za kwaya nini, weekend inaisha hivyo, unarudi kazini. Yeah, lakini challenge ni kwamba sometimes it's too much. Si ati kuwa kanisani sasa amani tu ndio iko hapo. Challenges ziko mpaka inafika wakati hata unaona ni kama una challenges ziko kanisani, lakini si kanisa si ya mtu. Yeah, at times you feel like not everyone is good. Kuna challenges hata kanisani, kuna kukwaswa unapoenda kanisani. Kama kuwa kiongozi, mara uko na mambo ya nyumbani, ukiji kanisani pia unapata kuna vitina kanisani. Lakini nikafika wakati nikasema si lazima. Unajua, tunaamini ya kwamba unapoenda kanisa kila siku kila siku, hiyo ndio mzuri.
Naweza acha leo niende kanisa ingine, lakini watu wataanza kusema, "Oh, siku hizi hakuji kanisa," sababu najua unakaa kanisani, alafu wamama tuko na shida, utasikia fulani amesema kitu fulani hujaipenda, so afadhali ukuwe neutral. Yeah, so kanisa iko na challenges nayo pia, lakini si ati kanisa ni mahali pazuri. Hata Biblia inatuambia si ati ni mahali pazuri. Hapo ndio shetani yako sana. Yeah, sababu anajaribu kunyakua. Yeah, so mimi sio yule anasemanga ati sasa kanisa mtu havai kunikosea. Yeah, but the thing is at times I run away from some things. I believe ukisikia something is too toxic, una move. Kuna wakati naweza maliza kama sabato tatu nne hivi, unajisikia uende, just moving to new places.
Kanisa lingine.
Yeah, to avoid mambo mengi. Yeah, lakini kanisa, kuwa kanisani na siku ya sabato ni mzuri. Ni mzuri sana.
Kuna changamoto gani ambazo unaweza kukumbuka ambazo uliona kwamba zilikufanya ukafikiria sana mambo ukaona kama yamekuwa mabaya zaidi? Ni nini hasa ulipitia kikawa kigumu zaidi?
Kama kanisani ama nyumbani tu?
Hata nyumbani tu.
Changamoto ile unapata ni ya kwamba watoto wanakuangalia, ni watoto watatu, wako na mahitaji yao, hakuna kwingine. Like for example, kufanya kazi na serikali, malipo si mazuri sana. Utapata for example, kupata payslip yako ukaiangalia ukaona mshahara iko, imekuwa muda mrefu sijaona hiyo, yaani ni ile Unaiangalia, lakini the fact is watu wa nje hawataelewa, maisha lazima iendelee.
Ni karatasi.
So unaweza fika mahali loans, loans on top of another one, mpaka unakaa unafikiria sasa nichukue gani? But I thank God ya the opportunity ya kufanya mambo ya supplements, sababu unapata watu wengi hawajui kukula. Ninapokuwa na hiyo opportunity ya kufunza mtu na kumwambia utakapofanya hivi na hivi, unapata ninatengeneza pesa zingine from there, sababu ninapokuambia shida yako, niko na opportunity, ninakuelezea utajisaidia namna gani. So hayo mambo yamenipa opportunities ya kwamba I can talk to people and I can make a sale and the life continues. So I don't depend on that pay slip alone. Yes.
Hiyo ndio inakusaidia.
Otherwise utajipata huko kwa madeni. Ndio madeni iko. Unajua deni unakuwa nayo, ikifika wakati unalipa hiyo, unachukua ingine, lakini unajiencourage ya kwamba siku ile mtoto wangu atakuwa amejisimamia na huyo mwingine ajisimamia, at least utaanza kurudi normal.
Wakati unakosa tuseme kama karo ya shule na mtoto anafukuzwa nyumbani, huwa wanaelewa?
Watoto? I want to thank God ya kwamba mtoto wangu hajai kaa nyumbani sababu ya school fees. Singependa hivyo sababu ninajiuliza mtoto atafikiria nini. So ndio maana ninaweza enda extra mile ya borrowing, borrowing. Utafika ufanye hata shylocking sababu sijapenda mtoto akae nje. In fact, all along mtoto wangu hajaikaa nyumbani sababu ya school fees. Na mwanzo watoto wangu walikuwa wanasoma private school. Yes, baba yao si alikuwa analipa. Lakini walipotoka hapo, unajua that is the time kulikuwa na free primary education. Unapata council schools zikajaa watoto. So marafiki wake wangekwambia hautaweza toa watoto hapo. Sikuwahi toa mtoto wangu kwa shule ya walimalizia hapo tu. Niling'ang'ana tu wakiwa hapo. At least wakamaliza wapate ile foundation. Yeah. Lakini sasa secondary niseme kama hawa university, mambo ya HELB ninalipa kidogo na HELB inalipa kidogo. Yeah, hivyo ndio tumeendelea. Yeah, lakini ni kung'ang'ana, unaingia kwa chama. Chama nimeingia mingi sana ya wamama. Utapata hii mwezi labda napata moja, ingine sipati. Yeah, hizo ndio vitu. Yaani nimejingisha kwa vitu kama hizo mingi sana.
Kwa hivyo na lazima mtu akiwa katika situation yako afikirie zaidi ya kutegemea mshahara.
ama kutegemea watu. Ni lazima mtu mwenyewe ajiangalie, ajiulize ni nini tena naweza kufanya kuongezea ile kidogo napata ili nisaidie familia.
Hiyo ndio kweli kabisa.
Hivyo ndio unaweza kulipa bills na kila kitu na watoto wawe shuleni na wakule na wavae.
Ndio hiyo. Hivyo ndio unaweza fanya. Yeah, unajaribu vitu zingine.
Sasa Grace, unapoangalia haya maisha tangu mwaka 2007, kweli Mungu amekuwa pamoja nawe na amekuongoza, lakini ni nini hasa tena unapoangalia unasema, mimi ninapoangalia pengine kuna fungu ninaposoma najua ili fungu linaniambia kitu ambacho kinanisaidia. Kuna fungu lolote ambalo limekusaidia katika maisha yako?
Ukiangalia katika Psalms 118 verse 8, ambayo ndio verse iko katikati katika Biblia. What does it say? Inatuambia ya kwamba trust God. Yani put your trust in God. I always remember that na naipenda sana. Na pia Jeremiah 29 verse 11, that is another verse because yani it depends on which verse you are reading. Inasema he always has good thoughts about us. Yani anatufikiria vizuri wakati wote. So hata hiyo wakati ninapitia hayo yote, bado yeye anafikiria mambo mazuri. So na kazi zile nafanya kila siku nimeweza kujiinvolve kwa mambo ya entrepreneurship. We learn a lot. You know, those are, you find people are positive in learning. Also unapata usipomwogopa Mungu, even these people have succeeded in life. In fact, ukifuata every one of them at one time anaogopa Mungu. So trust God. Huwezi fanya mambo ukasonga bila kumweka Mungu mbele.
Kumtegemea Mungu.
Yeah, that verse is what I remember.
Kwa hivyo unasema kwamba masomo ni sawa, biashara ni sawa, lakini tumtegemee Mungu.
Lazima Mungu awe katika mambo yote unayafanya. Yeah.
Wow, mtazamaji mpendwa, sasa tunakaribia mwisho wa kipindi chetu siku ya leo. Nimechukua mambo kadhaa kutoka hii discussion tumekuwa nayo hapa na dada yangu Grace, kwamba kifo kinatokea tu, akikuambii, kinakuja kwa njia tofauti tofauti. Moja hapo ni magonjwa, tena hata unaenda pale kaunta unanunua madawa, lakini kumbe uko na shida ambayo watu hata hawana habari. Pili, ya mambo kama hayo yanapotokea itabidi tukubali, sababu usipokubali kwamba sasa imekuwa hivyo, utaisha maisha ile ya watu wanasema in denial miaka yote, na maisha yatakuwa magumu. Lakini tatu, ni vizuri kumtegemea Mungu. Kwa hivyo siri kubwa, amesema lile fungu amesoma hapo Psalms 118 verse 8 inasema kwamba it is good to trust in the Lord. Sasa kama wewe imani yako iko kwingine, kwa marafiki, kwa yule ambaye amekuajiri ama kwa serikali, mara nyingi unasema si serikali ikuje itusaidie. Nikwambie siri kubwa ni kumtegemea Mungu. Hebu fikiria tena, bila yeye hatuna kitu. Kwa hivyo naomba kwamba Mungu akusaidie wiki hii unapoendelea kutafakari yale ambayo tumesema, na naamini utakuwa pamoja nasi katika kipindi kingine. Na Grace anasema na supplements, eh? Ikiwa ungependa kujua zaidi ya hizo supplements, madawa ambayo yatakusaidia kidogo mwili wako kuchangamka, kama wewe umeumia umia kama mimi hapa magoti yanaumauma. Sasa mimi nikitoka hapa naenda kumuona, sijui kama wewe ungependa kumuona, basi hiyo namba yetu ukiweka hapo hivyo pia utakuwa umempatia pesa alipe karo ya shule, eh? Yaani ni barter trade, wewe upate dawa na yeye apate karo ya shule ya watoto, pia atoe zaka na sadaka, eh? Kwa hivyo usikose, eh? Chukua hiyo namba hapo chini, utuandikie, utuulize vile utapata huyu mama, tutakueleza tu. Na sasa hadi wakati huo, hebu Mungu akubariki na usikose kuendelea kutazama vipindi vingine vingi ambavyo tumekuandalia. Vipindi hivyo vyote vinakusaidia kusimama imara katika Yesu. Mungu akubariki. Nashukuru sana dadangu. Thank you for coming.
Thank you so much.
God bless you.
Amen.
Thank you.
Amen.